Welcome back to KTN News Desk. People living with disabilities in Mombasa have decried the continued construction of government buildings that are not disability friendly, thus affecting their day-to-day life. They want the government to fully implement articles of the Constitution that touch on their well-being. Tobias Chanji spoke with them earlier today.
We are at Bima Towers in Mombasa, and just behind me are some of the people living with disabilities who've been complaining for a very long time of accessing some of the government buildings, which they say they are not disability friendly. Just allow me to speak to one of them, then I'll also be speaking to the civil society who've organized for this media briefing. Tuanza na majina yako, unaitwa nani na toa hisia kuhusiana na changamoto ambazo mnapitia.
Kwa majina naitwa Charity Chahasi na mimi ni mlemavu, mtetezi wa haki ya walemavu, na sisi kama walemavu tuna challenges nyingi sana tunapitia, na zaidi ya challenge tumekuja kuangazia hapa ni kwamba kuna majumba ambayo ni ya kiserikali ambayo kuna ofisi ambazo sisi kama walemavu inahitajika kufika kwa hizo offices, lakini hatuwezi kufika katika hizo maafisi tuweze kupata huduma yetu. Ni kwa sababu ya kwamba hizo majumba ziko na stairs, hizo majumba hazina lift, lift zilipotea kitambo, na hizo majumba pia hazina ramp yenye walemavu wanaweza kufikia. Hiyo ni kukiuka haki ya walemavu katika katiba ya Bill of Rights chapter 4 article 54 ya kwamba mlemavu anatakikana awe accessible, yani aweze kufikia services za serikali na za jamii ama services zozote kwa urahisi. Kwa hivyo hizi majumba zimekaa, kama kwa mfano jumba lenye tuko hapa hivi sasa la Bima Towers iko na stairs na ofisi zote. Sisi walemavu tunataka huduma, lakini hakuna, hatuwezi kuingia kwa hizo majumba kwa sababu zina stairs. Majumba mengine kama jumba la betting control na ofisi za serikali za county, lakini hatuwezi kufikia kwa sababu ina stairs na lifti hakuna na hakuna ramp pia. Kuna jumba kama la Uhuru na Kazi, na kuna majumba kama nyingi sana za probation, jumba za probation offices, na ni ofisi nyingi hizo na ni za serikali zenye sisi walemavu tunahitaji huduma, lakini hatupati huduma. Je, sisi walemavu tutaendelea kuteseka? Tunataka huduma, hatuwezi kupata kwa sababu ya kwamba hatuwezi kufikia hizo maofisi. Kwa hivyo mapendekezo yetu sisi kama walemavu ni kwamba hizi majumba, kwa mfano hii kama ya Bima Towers hivi, serikali kupitia National Treasury, serikali iweke,
Haya, tukimaliza.
tukimaliza serikali iweze kuweka pesa kupitia National Treasury ya kutengeneza hizi majumba. County nayo iweke pesa ya kutengeneza jumba lile, majumba yake, na kisha pia kuwe na pesa za disability mainstreaming ya kwamba walemavu wanaweza kupata services kwa njia ya urahisi. Asante.
Shukrani mama, naona wewe mwanasiasa kweli. Well, those reactions from people living with disabilities, as we said earlier, concerning the inaccessibilities of some of the government buildings, and they're calling on the government to make sure that they also are being considered. Back to in studio.
Thank you, Tobias Chanji, for that. Now, meanwhile, concerns continue to be raised over the implementation of